Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mimi Mungu nitakushika mkono, mwana Agape, nitakwambia usiogope. Watumishi wengi wanavunjwa tamaa na neno na kuwa na hofu ndani mwao. Mungu akipenda kumtumikisha mtu, neno lake la kwanza analoliongea ni usiogope. Tutatizama baadhi ya watumishi wa Mungu walivyoitwa na Mungu ili watumike kazi yake. Neno lake la kwanza Mungu kuambia ni usiogope. Mtumishi wa kwanza ni baba wa imani ambayo ni Ibrahimu. Ibrahimu alipoitwa na Mungu, neno la kwanza aliloambiwa ni usiogope Ibrahimu. Unaweza ukasoma Mwanzo 15 mstari wako wa kwanza, sababu nitakuwa nasoma soma mwenyewe kwa sababu ya muda. Linasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi, likanena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno lilimjia Ibrahim katika njozi, aliambiwa asiogope kwa sababu Bwana ni ngao. Ngao, kwa mfano wanajeshi, polisi, watu wakiwa wanaandamana, polisi wanabeba baadhi ya vitu vyenye kioo vya kukinga, hata ukitupa lijiwe lisimzuru. Ile ndio wanaita ngao. Ile ngao ni hata wakikutupia kitu akitakuzuru yule, kwa sababu ile ngao itakuja kupiga kwa ile ngao na inaanguka, haitakuwa na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ngao ile ndiyo Yesu Kristo ambayo anakulinda wewe na mimi. Unapopigwa vita, unapopigwa vita huko, lakini Bwana Yesu yuko pale pa kukulinda, kwa sababu tunamtegemea yeye, yeye ndio ngao letu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi walipoitwa na Mungu waliambiwa wasiogope. Tunamuona Yoshua naye alipoitwa na Mungu aliambiwa usiogope Yoshua, usiogope. Tunaweza tukatizama Yeremia alipoitwa na Mungu aliambiwa usiogope. Neno hilo usiogope. Tutaangalia kwa nini Mungu akitaka kumuita mtu amtumikie, neno lake la kwanza anamwambia usiogope. Kwa nini usiogope? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Usiogope mwana Agape, kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Tapigwa vita vingi, lakini msiogope, Bwana yuko pamoja nawe. Nimeweka sababu kuu moja ambayo Bwana akipenda kumuita mtu anamwambia usiogope. Sababu kuu ni hii. Kwa sababu kuu ni kwamba ukiwa mwoga hautafanikiwa katika kutenda kazi kwako. Kuna watu wengi hata wakiwa na apply kazi wanaleta kigezo, hii kazi inaomba mtu ambaye anaongea tu Kiingereza. Kwa sababu una hofu ya kusema mimi siongee Kiingereza siwezi nika apply. Usiogope. Na Kiingereza chako na hujui, unajua wewe apply tu. Kwa sababu wewe ukiapply kwa kule kuwekaji wasema hujui Kiingereza, una Kiingereza zako utakufanya. Wewe hujui Kiingereza, lakini apply basi.
Kwa sababu hofu imekuwa pepo ambao Wakristo wengi wanasumbuliwa nacho. Na kanisa inayoongozwa na watu waofu waofu, waofu waofu, wanaogopa kila kitu. Tufanye hiki, hapana, unajua sisi ni wachache, tufanye hiki, hapana. Hiyo kanisa liendelee. Lakini namshukuru Mungu, kanisa la Agape ni watu wajasiri wanaomtumikia Mungu, hawaogopi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hatutaogopa, tutafanya kila kitu. Kuna kitu kingine ambao Wakristo siku hizi imekuwa kama new fashion. Mkristo anaweza akawa na kipawa katika kanisa kutumikia Mungu. Anakuwa na kipawa, lakini utaambiwa mimi nimerudi nyuma kwa sababu ya tabia mbaya ya mkuu wa vijana. Mimi nimerudi nyuma kwa sababu ule kondakta hakuwa ananiangalia vizuri. Mimi nimerudi nyuma kwa sababu ya mke wa mchungaji. Mimi nimerudi nyuma kwa sababu, masababu yanakuwa mengi kwa Wakristo. Hivi nikuulize, aliyekuokoa ni mke wa mchungaji? Aliyekuokoa ni mchungaji wako? Aliyekuokoa ni mkuu wa vijana? Aliyekuokoa ni mke wa mkuu wa vijana wako? Je, unasema hapana? Tusiwe Wakristo wa masababu masababu. Mungu anapenda kutumika na watu ambao kwa jasiri wanaomtegemea yeye, kwa sababu yeye ndio ngao letu. Ibada hii siku hizi mahubiri yanakuwa mengi mengi sana. Watu wanahubiriwa kufanikiwa, kufanikiwa kuliko kuhubiriwa acheni dhambi ili muone muokoe mfike mbinguni. Watu wanahubiriwa kufanikiwa, kufanikiwa, kufanikiwa. Kanisa inaelekea wapi? Kanisa linaelekea wapi? Mahubiri mengi na kwa tu utafanikiwa. Nimekwambia utafanikiwa kama hufanyi kazi.
Ndio. Amen.
Wewe utakuwa tu mtu wa kulialia na wenzako wanacheza. Wakina Echa wanacheza zao kwa sababu wanabarikiwa na Bwana. Wakina Echa wanabarikiwa na Bwana. Wewe unakuwa mtu wa kulialia, kwa nini hivi, kwa nini hivi? Bwana Yesu asifiwe. Mahubiri utafanikiwa. Hata Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Gari haitatoka mbinguni na kuja tu gari hiyo Echa kama ukifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe wa Kristo wa mahubiri ingine ambayo haielekei, mahubiri ambayo haiendani. Watu wahubiriwe, watu watubu ili wafike mbinguni. Mahubiri ya utafanikiwa, utafanikiwa mwaka 2023 utabarikiwa. Kuna vitu vingine havihitaji maombi. Vitu vingine havihitaji maombi, akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sipo huko. Nipo, usiogope. Nilipenda kuwapeleka kwanza watu ili tuondoe ile neno la utafanikiwa, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi sijui kama tuko pamoja. Tuko pamoja? Ndio. Hatupendi Wakristo wa masababu masababu. Mkristo ni yule anamtii Mungu, anatii sheria za Mungu basi. Uoga huleta hofu, na hofu ni tishio sana kwa Wakristo ambao hatuwezi tukaendelea tukiweka uoga. Ukiwa na uoga tu, hata kile ambao unaweza ukafanya utakiogopa kwa sababu una uoga ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia leo tukanyage uoga, tuwe majasiri.
Amen.
Tukiwa majasiri, roho nzima itatuona.
Ndio.
Wale ndio wale ambao kila siku wanabarikiwa na Mungu kwa sababu ni majasiri. Mungu atembee na mtu mzembe mzembe, wenye nguvu ndio watateka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu aliwaita watumishi wake, aliwaambia usiogope. Neno hili usiogope ni kwa sababu wawe majasiri wa kutenda kazi yake, wawe majasiri kufanya kazi ya Bwana. Watu wengi wanafanya kazi, anapata mshahara, lakini kumtolea Mungu inakuwa tatizo kubwa. Leo ni Sunday, anafika pale kwa gas station, anabadilika dolari dolari, aje kumtolea Mungu, na unakuya dolari. Mimi ndio nahesabu sadaka, lakini naona dolari dolari zinajaa. Bwana Yesu atuhurumie. Hivi kwa wiki unapata dola 300. Kwa mfano, huu ndio wa chini kwa kazi ambayo tunatumika sasa hivi. Wa chini anapata dola 300. Ndio dimanche kila Friday unapata dola. Wengine wanapokea kwa wiki mbili, tafadhali, tunawajua. Lakini utakuta maendolari hakuna hata kushukuru Mungu wako ambaye anakulinda. Unafikiri mangapi ambaye anakupita huko unalala? Mangapi anakulinda huko barabarani? Kuna wakati utakuwa na drive, utaona mtu anapita tu sema nimepitaje hapa? Hautajua sababu Mungu anakulinda. Lakini shukrani yake unakuwa na dolari kwa kumtulia Mungu. Na usipofanikiwa unasema mimi ndio nakuwa kwa vile vile, siku yake nabarikiwa. Au kwa nabarikiwa na wewe ni mwizi. Unamrudia Bwana. Ukiangalia 1 ya 10 kisha hiyo sasa hatuwezi tukaongea. 1 ya 10 watu wanamwimbia Bwana. Neno la leo linakuja, japokuwa usiogope na utamwimbia Bwana sio mzuri. Jitizame ndugu yangu, wapo tunapoendelea. Unalindwa wiki nzima, unaenda kazini, unarudi, unafika nyumbani, unalala kwenye usingizi, huna atakayesema eti nimelala saa 2 dakika 20 nani? Hayupo. Utakuwa tu uko huko kitandani na usingizi unakuja, atakuwa kuamsha hujui. Bwana anakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufanikiwa katika huduma, bora uache hofu. Hofu inakuwa kitu ambacho kinatesa sana watumishi wa Bwana. Watu wanakuwa wahoga, waoga kupindukia. Acha uoga, fanya kazi ya Bwana. Nasema acha uoga, fanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu 2023 ni mwaka wa kila mwana Agape kuwa mhubiri, mwinjilisti sehemu yoyote. Ukiwa kazini unahubiri, ukiwa wapi unahubiri, nyumbani unahubiri, kwa sababu walete wengine kwa Yesu. Mwaka huu ni mwaka wa tofauti. Tuhubiri neno la Bwana, bado kungali muda. Itakuwa huzuni sana siku ile ambayo utajipresente mbele ya Bwana akasema sikujui, na wewe ndio ulikuwa kondakta wa kwaya, sikujui, na wewe ndio ulikuwa mkuu wa vijana, sikujui, na wewe ndio ulikuwa mchungaji. Tunaelekea wapi? Mungu ajitu tusamehe. Mungu aturehemu. Hiyo sipo kule. Hofu ni mlango wa kusumbua watu sana kufika kwenye mafanikio. Watu wengi wanatekwa na hofu kwa sababu hofu ni pepo ambayo inaingia mtu. Unaweza ukamwambia mwanakwaya, wewe ndio utatusaidia kuimbisha wiki ijayo. Atakwambia nimeshinaweza. Si kwa sababu hawezi, anaweza, lakini ndani mwake kuna kitu ambacho kinaitwa hofu. Anaogopa. Hiyo pepo ya hofu inasumbua sana hata wanakwaya wetu. Mimi ndio mkuu wa vijana najua.
Wiki hii ndio hata kanisani atakuja. Akiambiwa tu wewe ndio utakuwa mwimbishaji kanisani utamuona. Unaogopa nini? Unasimama unaimba. Hivyo ambao unasimama unaimba hapa ndio utaweza kutuimbia tu. Unaogopa nini? Kwa sababu ndani mwako mna hofu. Na leo ni wakati wako wa kukanyaga hofu. Hatutakuwa na watu waoga waoga. Tutatembea na watu wenye ujasiri, wenye kupenda neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusomee kitabu cha Timotheo wa pili 1:7. Timotheo wa pili 1:7. Timotheo wa pili 1:7. Timotheo wa pili, waraka wa Paulo kwa Timotheo wa pili 1:7.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome waraka wa Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza na mstari wake wa 7.
Ndio.
Maandiko yanasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hatujapewa ile roho ya woga woga. Unaogopa nini? Mtumishi wa Bwana. Tunapewa roho ya ujasiri. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga. Huo uoga woga wako unakuja wapi? Tunapewa roho ya ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ujiulize wewe, roho ya uoga woga inakuja wapi? Na nasema roho ya uoga ni shetani ambaye anakuingilia. Utasimamisha mtu wa Bwana pale tuombee. Hata kusimama nafikiri atasimama. Si kwa sababu hawezi, anaweza, lakini ndani mwake una kitu ambao unaita uoga na hofu. Mungu atumiki na watu waofu waofu. Mtu wahoga wahoga. Mungu anatumika na watu wajasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakina Paulo waliambiwa katika utumishi wake na Yesu akamwambia wasiogope. Na neno letu la leo linasema usiogope. Neno la leo tumeongea usiogope. Tumetizama baadhi ya watumishi wa Bwana walioitwa na Mungu ili wawatumikie. Tukaona wakina Ibrahim, tukaona wa Joshua, tukaona wa Yeremia waliitwa na Bwana na neno ambao waliambiwa wasiogope. Pia Mungu akamwambia Paulo, usinyamaze, itangaze Injili. Na mimi leo nakwambia usinyamaze, tangaza Injili popote pale. Uwe kazini, tangaza Injili. Uwe msikitini, tangaza Injili. Uwe kila sehemu, tangaza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Asante Yehova. Asante Yesu. Tuletee kawimbo kadogo ili tuombe Mungu atupe roho ya ujasiri, atutolee uoga. Atupe roho ya ujasiri, atutolee uoga katika miongoni mwetu.
Semana, semana, semana roho yangu.
Asante Yehova. Asante Baba.
Semana, sema nami, semana roho yangu.
Asante.
Sema nami, sema nami, semana
Yako. Muombe Mungu akutolee roho ya uoga. Muombe Mungu akutolee hofu katika roho yako. Muombe Mungu akutolee roho ya uoga. Tunaomba sote. Mtakatifu, mtakatifu Mungu ishie mahali pa kuinuka. Baba, tunainua jina lako na tulitukuza. Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa Yehova. Nasema asante Yehova kwa sababu neno la leo una kusudi na neno la leo. Nakualika Baba, ututolee roho ya hofu katika huduma yako. Tutolee mashaka Yehova katika huduma yako. Baba, watoto wa Agape wanajililia kwako. Tunajililia kwako Yehova. Tuwe majasiri katika kutumia kazi yako. Roho Mtakatifu atujaze, tuwe majasiri. Tupambane na huyo roho. Roho anatuangamiza na uoga uoga. Umesema usipolinda nchi walinda wafanya kazi bure. Na tunakualika Baba, uje mangea kila mmoja wetu. Tutolee roho ya uoga, tutolee mashaka mwetu,